Uongo, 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 utapeli, kujifanya wanavyo wakati hawana. Waishi maisha yao 2020 jamani, waseme ukweli, wasiwe waongo, wasidanganye vizazi vyetu vinavyokuja, kwa maana na wenyewe watakuwa waongo. Waache utapeli, wasidanganye, waseme ukweli, wawe reality kwenye maisha yao, ili na nao vijana wengine wajifunze kupitia wao, wajue hustling zipo, kama umepata hiki umepata kwa sababu gani, na vitu wafanye vinavyoonekana, wasiwe waongo, waache kukodisha magari ya uongo, waache kusema nyumba wamepanga kumbe wamejenga kumbe wamepanga. Wenye nyumba wanakuja kuchukua nyumba zao. Wanatapeli wengine wanaenda kwenye show za watu hawalipi, I mean wanatumia hela za watu hawaendi kwenye show. Wengine wanawatapeli mapromota, yani iko hivyo, utapeli wa hali ya juu. Waache, ndio mabaya na wakosi, wanajifanya wana maisha mazuri wakati hawana lolote. Baada ya hapo wanaanza kuchangishana mchango, jamani, fulani ana shida tumsaidie. Haya mambo siyapendi. Uwe live, uwe mkweli. Jamani, leo mimi sina hela, mwenzenu sina. Jamani, mimi leo mwenzenu 1 2 3 4 5. Uwe mkweli, ukiwa muongo unashindwa kukusaidia. Wewe unaonekana unaishi nyumba ya kifahari, unaonekana unaendesha Vogue, unaonekana sio na magari mazuri mazuri, alafu kesho na kesho kutwa umelazwa hospitali siku 3 tu unataka mchango.